Mahali popote ulipo, kumekucha kuchele, aghalabu sio mchele. Hii ni KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya na KBC Channel 1 TV. Ni saa 2:02 saa za kanda ya Afrika ya Mashariki. Kipindi hewani ni Mtagusano wa Zinga na GMK. Sasa sijui kati ya Zinga na GMK nani kamuoa mwenzake? Lakini kwa vile GMK kuna wanawake wengi, tukubali tu kwamba Zinga imewaoa. Karibu sana mpenzi mtazamaji, ikiwa leo ni tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka wa 2026, ni siku ya Jumatano. Leo hatuangazii joto la kisiasa nchini, hatuangazii matukio ya kisiasa nchini, lakini tunaangazia swala zima la afya, mpenzi mtazamaji, na mjadala kuhusu ujenzi wa kituo cha kukabiliana na ugonjwa wa Ebola, ugonjwa ambao umechepuka Afrika Mashariki, hususan katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuweza kusambaa katika taifa jirani la Uganda. Changamoto zinazokumba mfumo wa halmashauri ya SHA ama huduma za SHA, mpenzi mtazamaji, malalamishi ya wagonjwa wanaolazimika kupitia huduma licha ya kuwa wamejisajili, vilevile madeni yanayodaiwa na hospitali, upatikanaji wa dawa muhimu, mpenzi msikilizaji, katika hospitali zetu, pamoja na usalama wa huduma za afya umeweka sekta ya afya chini ya uangalizi mkali wa umma. Wakati huo huo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, serikali inaendelea kusisitiza kuwa mageuzi ya mfumo wa afya yanalenga kuhakikisha kila Mkenya anapata huduma bora, nafuu na wakati unaofaa. Leo hii, mpenzi mtazamaji, tunaangazia hatua zinazochukuliwa kuimarisha viwango vya kitaalamu kwa wakati. Leo katika sekta ya afya, mpenzi mtazamaji, kuimarisha uwajibikaji na vile vile pia utekelezaji wa huduma jumuishi za afya nchini Kenya. Kupitia mazungumzo studioni leo, hatimaye tunaye katibu katika Wizara ya Afya anayeshughulikia idara ya viwango vya kitaaluma, Mheshimiwa Bi Mary Muthoni. Karibu sana Mheshimiwa Katibu ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana, asante sana.
Uko salama kabisa?
Niko fiti kabisa.
Ni kama Rais Daktari William Ruto aliwafundisha kurauka.
Shwari.
Nilikuwa niko upande wa pili nasikia umerauka mpaka nikashindwa sasa kuna kitanda mahali kweli amepumzika?
Najua hakuna kitu mzuri kufanya kazi na mtu mwenye anaelewa ni nini anataka, na Rais William Samoei Ruto anajua chenye anataka na kufanyia Wakenya, na haswa ameshathibitisha hivyo.
Ndio. Ndio.
Na mtaka cha mvunguni sharti ainame.
Sharti ya iname. So katibu leo umeinama mapema.
Sasa lazima turauke mapema ndio tushughulikie Wakenya ndio wapate ile services tuliwaahidia and especially during campaigns.
Ndio. Aha. Bila shaka. Naam.
Na umeona ya kwamba tunaendelea vizuri kutokana na mambo ya afya, mambo ya agriculture, mambo ya MSME, mambo ya housing and mambo ya digitization.
Naam. Naam. Kweli.
Hiyo maneno yote tumeona inaendelea katika nchi, haswa mambo ya afya.
Bila shaka.
Tumesisitiza ya kwamba kila Mkenya sisi tutaweza ku implement the Constitution of Kenya.
Naam.
Na ukiimplement constitution unaenda pale article 43 unasema ya kwamba kila Mkenya lazima apate availability, affordability, acceptability of quality healthcare.
Naam.
Na hiyo ndio tunataka kuihimiza kabisa.
Okay.
Umeona ya kwamba tumeleta hii mradi ya Universal Health Coverage. Na mradi ya Universal Health Coverage haswa sio kuongea tu mambo ya SHA, iko na mambo mingi ndani yake.
Naam.
Iko na mambo ya healthcare workforce, iko na mambo ya commodities and technologies, iko na maneno ya pia services, service delivery. So iko na maneno mingi ndani yake kabisa, infrastructure, equipping of facilities, yeah, and digitization. Yeah. So sisi pale Afya House kazi yetu ni to make sure that we are implementing that kila lichalo.
Naam.
Na hapo tuko na, ndio maana uliona kama juzi ukiangalia mambo ya universal, mambo ya wafanyikazi ama human resources for health, unaona ya kwamba Tunaendelea kutekeleza permanent employment for universal health coverage staff wenye wamekaa kwa contract for almost 6 years.
Ndio.
Ukiangalia mambo ya digitization, health systems are heavily digitized kwa saa hii. Hakuna, kila kitu ni kubonyeza tu kuanzia wale wanaitwa community health promoters kwenda mpaka mahospitali. Unakuta community health promoter ako na gadget yake, simu yake yenye akienda pale manyumbani anaweza akaweka data. Akikupima blood pressure anaweka data, akikupima sukari anaweka hiyo data. Hiyo data inakuja kwetu, inatusaidia kukusanya pamoja na kuplan even better. Kutokana na hiyo unaangalia pia kwa mahospitali kama ni hii mradi ya SHA heavily digitized again, kutoka ukiingia kwa triage mpaka upewe madawa, hauhitaji kubeba ile kitabu ya quarter exercise book yenye tulikuwa tunabeba kitambo. Sasa wewe unaenda tu na ID yako ama kidole yako. Bora uko na kidole na ID, basi unaenda hospitali na unatibiwa. So digitization coming from the Digital Health Act of 2023. Na pia unaona ya kwamba mambo ya infrastructure umeona pia tumesaidia hata counties kujenga mahospitali. Iko kule Nyandarua. We are getting a level 6 hospital from Nyandarua. Kule South Rift there's a cancer center in Kisii. Nakuta hospitali ya Meru tena inakuwa upgraded. Kule Embu mahospitali zinakuwa upgraded. Mombasa pia, Nakuru. Because infrastructure ndio ni muhimu sana kukuwa na infrastructure ile njema. Na pia tukiendelea unaona ya kwamba iko mambo ya equipment, equipping of health facilities, which is very very important. Na tuko na mradi aswa muhimu. What the counties are supposed to do ni kuandika tu ni equipment gani hauna kwa hospitali yako, alafu vendors wale wamekuwa contracted wanalete zile equipments kwa hospitali. Utalipa hiyo equipment, kama ni CT scan, MRI, utalipa hiyo ukitumia, ndio itakuwa reimbursed na SHA ndio ulipe. So there is hakuna investment yoyote utakuwa unatumia pale ama kuwekelea pesa yoyote kabla uitumie. It is fee for service. So hii mambo yote tunaifanya ndio mwananchi wa kawaida apate kupata healthcare which is very decent. Alafu pia tukarejelea maneno ya insurance. Hapo ndio tulilete mradi ya SHA. Social health na SHA ni, it is the agency. SHA ni agency. Iko zile funds, zile ziko pale ndani zenye zinatusaidia sasa kupata services katika mahospitali. Ya kwanza ni ile inaitwa Primary Healthcare Fund. Primary Healthcare Fund ni fund yenye inakushikilia wewe na kila mtu. Ukienda hospitali level 2, level 3 na pale level 4, hiyo outpatient ni free, haufai kulipa chochote. Ukilazwa hospitali ndio tutaenda kwa hii fund ingine inaitwa Social Health Insurance Fund. Sasa Social Health Insurance Fund ni ile tunaita harambee. Harambee yako na mimi natoa my 2.75, we mfanyikazi wa serikali mwingine your 2.75. Yule mtu ako kule kwa mjengo, yeye anafanyiwa means testing, tunajua kiwango yake imefika wapi, alafu analipa kulingana na kiwango yake. Hiyo fedha yote ikiwekwa pamoja economically inatusaidia kusonga mbele. Juu hata nikitoa hiyo 2.75 haimaanishi nitagonjeka leo, lakini kuna watu wengine wengi sana watapatwa kugonjeka. Alafu pia tuko na fund ya mwisho ile inaitwa Emergency Chronic and Critical Illness Fund. Hiyo sasa inashughulikia ukipata na emergency, iwe umeanguka na bodaboda ama baiskeli ama hata gari ama hata umeteleza kwa nyumba yako. Ukifika pale hospitali unatibiwa kwanza for 24 hours, unakuwa stabilized. Hakuna kutafuta your relatives ati ndio wakuja wawekelee deposit. Hapana. Wewe unatibiwa alafu tunaita watu wa boma yako kama uko sawa. Hata wakifika pale labda watakuwa wanauliza, huyu ndio mnatuambia ni mgonjwa?
Gonjwa.
Because there is a fund serikali imeweka, na hiyo pia inatokana kwa serikali, it is free. Haifai, mtu hafai kutolea fedha. Ama ile magonjwa long term, ile tunaitanga long term chronic illnesses, ile fedha yako ya SHIF ikiisha, basi daktari anaweza kuandikia akasema huyu mgonjwa ako na ugonjwa wa long term, tuingie pale kwa emergency chronic and critical illness fund. So maneno mengi tunayafanya pale Afya House.
Okay.
Na hii yote ni kwa mwananchi, mwananchi yule wa kawaida, na pia actually wananchi wote, lakini ukiangalia venye hii structure inafanywa, mambo mengi inasaidia yule mwananchi wa kawaida mwenye they have to decide between buying unga and going to hospital. So kuwaondolea hiyo maneno ya nitanunua unga ama nitaenda hospitali, nakwambia nenda hospitali, umeshalipiwa.
Hospitali, naam.
Nunua unga yako ya kushibisha watoto wako.
Kula. Shikilia hapo hapo, Mheshimiwa Bi Mary, vuta pumzi hapo hapo kidogo tu, mpenzi mtazamaji. Ni saa 2:15 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Endapo ndo kwa sasa unafungua kiwambo chako cha runinga ya KBC Channel 1, kipindi ni Zinga Good Morning Kenya, na kama nilivyokuambia ndani ya studio ninaye katibu katika Wizara ya Afya anayeshughulikia idara ya viwango vya kitaalam, Mheshimiwa Bi Mary Muthoni, ambapo kama umeweza kumnukuu katika utangulizi wake, ameweza kuzungumzia kwa kifupi kuhusiana na dhima ya Wizara ya Afya na serikali inachokifanya. Mpenzi mtazamaji, amezungumzia masuala mengi tu sana sana sana, akizungumzia swala zima lile la healthcare workforce, na vile vile pia ameweza kuzungumzia kuhusiana na huduma ambazo zinatolewa, vile vile pia mfumo wa kidijitali ambao amesema kwa sasa Wizara ya Afya ndio inashughulikia. Na hata utakumbuka pia jana Rais Daktari William Ruto alisema atawanunulia simu za kisasa wazee wa mitaa angalau pia nao wafanye kazi kidijitali. Kwa hiyo huduma nyingi za serikali kwa sasa ziko kwenye kidijitali. Amezungumzia swala zima hili la wafanyikazi, amezungumzia swala la bima, amezungumzia swala la vifaa, mpenzi mtazamaji, ambapo serikali imejizatiti. Vile vile pia amezungumzia swala zima la miundo msingi, akisema kwamba serikali ikishirikiana na wadau mbalimbali wanaboresha hospitali mbalimbali katika kaunti zote 47 kote nchini. Na vile vile pia ameweza kutuwekea wazi kuhusiana na mifuko mitatu ya afya ama hazina tatu za afya. Kwa hiyo mwisho amemalizia ile na punching shot kwamba wewe pale nyumbani ile uzito wa kuweza kuamua, je, nataka kununua chakula ama hospitali, serikali imekupungulia mzigo, na amesema zile hospitali za level 2, 3, 4 jinsi gani ambavyo unaweza ukatibiwa pale, muhimu tu unaweza kujisajili. Lakini labda tukisonga mbele, Mheshimiwa Bi Mary Muthoni, katibu katika wizara hii ya afya, licha ya wananchi wengi kuwa na akaunti zinazotumika za SHA, kwa nini bado kuna wale wanalalamika wakifika katika hospitali za serikali za umma kuna baadhi ya pesa wanatozwa?
Venye ningesema ni ya kwamba penye tumefika na SHA, wacha tu deal na specifics, tujue ni nani na nani, kwa sababu pia kwa hiyo kijiji kuna mwingine anapiga makofi anasema nimesaidika kabisa.
Naam. Kweli.
Sasa tunataka kujua huyu mwenye hajasaidika shida iko wapi? Anaweza akakuwa yeye mwenyewe hajakuwa registered, anaweza kuwa mwenyewe labda hajalipia hiyo SHIF, anaweza kuwa mwenyewe alienda referral hospital badala ya kuanzia level 2.
Yeah. True.
Na hiyo ni maneno yenye inachanganya watu sana, na ndio maana niko hapa ndio niwaeleze. Ukishajiandikisha, nimesema level 2, level 3, level 4 outpatient iko free.
Naam.
We unafaa tu kuingia kwa hospitali. Lakini ukijipeleka, ukitoka kule kwetu Kirinyaga, unakuja Kenyatta na haujapewa referral, hautakuta jina yako iko hapo.
Naam.
Sababu hii hospitali ya juu ndio maana inaitwa referral.
Teaching and referral, sababu hapo ndio wale madaktari sugu wanakaa wa kukuchinja roho, kukuchinja kichwa. Sasa wewe umetoka na homa yako kule Nakuru, unakuja mpaka Nairobi kutibiwa homa. Unatibiwa homa na wale watu wanataka surgery. Unaona? Sasa sisi tunataka ukale pale chini utibiwe hapo.
Naam.
Alafu wale wamepewa referral either na clinical officers wameambiwa ugonjwa yao inahitaji specialized care, wanakuja hapa referral ndio watibiwe.
Aha.
Na hapo ndio tunaingiza ile inaitwa SHIF ama Social Health Insurance Fund. Ndio hata ukilazwa hospitali unaweza ukatibiwa bila kuingia kwa mfuko tena. Na ningependa kusema ya kwamba kama unaona kuna kitu haujui, pia tuko na nambari ya kupiga ile 147. Ni vizuri unapiga simu unaulizia nafaa kufanya aje. Kujiandikisha ni bure, lakini usiende kwa cyber cafe penye mtu anafanya biashara yake, akikulipisha unasema nililipishwa.
Nimelipishwa SHA. Ndio.
Kujiandikisha ni bure. Chukua simu yako, nenda *147# ujiandikishe, na ni bure. Hakuna mtu anafaa kukuitisha fedha. Ama uende kwa ofisi za SHA uandikishwe, ama ukipatana na community health promoter uandikishwe. Na ukijiandikisha, hiyo inaanza kufanya kazi hapo hapo. In fact, unaweza ukakuta mtoto wako ni mgonjwa, ama we mwenyewe ama rafiki yako ni mgonjwa, mkienda hospitali unaendelea kumwandikisha. By the time ufike pale atatibiwa. Sio kama NHIF ulikuwa unaambiwa, oh, ngoja kadi ipate sijui ku activate, unangoja 3 months, 6 months, bado unangojea.
Yeah. Lakini SHA ni hapo hapo.
Sasa hiyo hapo hapo. Sasa unauliza hii 3 months huyu mgonjwa atakuwa wapi?
Hapo sasa.
Hii 3 months mgonjwa atakuwa wapi? Kwa sababu ugonjwa haingoji. Yeah, ukingojeka lazima utibiwe. Sasa ukienda ujiandikisha alafu unaambiwa ungoje, sio ni vibaya? Sisi tunasema jiandikishe kwa SHA and you benefit immediately.
Bila shaka mtazamaji, katibu ameliweka wazi, kwa sababu mheshimiwa katibu wakati mwingine mimi hufanya kazi upande wa pili wa redio na huwa anapata lalama sana, oh, SHA haifanyi, tumelipishwa.
Yes.
Lakini nadhani umeliweka wazi kwamba mtazamaji, wewe msikilizaji, inategemea na hospitali gani ambao umekwenda. Level 2, 3 and 4 amesema ni bure. Labda pengine tatizo lako wewe ni la sikio, lakini umekwenda referral hospital unataka kutibiwa sikio, sasa unataka likatwe hilo sikio, utasikia na nini? Kwa hiyo nadhani pia ametuambia kwamba kuna nambari ambazo unaweza ukawasiliana nazo endapo una tatizo. Kwa hiyo isiingie katika akili za watu SHA haifanyi, ni wewe mwenyewe. Kama kuna mahali uelewi, uliza uelewe. Sawa sawa. Tusonge mbele, Mheshimiwa Bi Mary Muthoni, tuzungumzie kuhusiana na madeni ya awali ya NHIF, ambapo hospitali hizi za kidini, hospitali za kanisa zinasema kwamba zina affect sana kutoa huduma kwa wananchi. Je, hadi kufikia sasa madeni yako vipi ya zile iliyokuwa NHIF?
I think walikuwa wanasema, si ati wanasema, kwa sababu kwa saa hii hiyo madeni inaendelea kulipwa, na kusema ya kwamba deni yoyote ilikuwa 10 million and below, hiyo walikuwa wanalipwa bila kupitishwa tashwishi yoyote, lakini 10 million and above lazima ingefanyiwa at least a bit of audit kuangalia kama hiyo makaratasi ilikuwa sawa, invoices ziko sawa. So hiyo ni process inaendelea,
So kiufupi kwa sasa deni la zilizokuwa hospitali ama hospitali za kibinafsi, za kanisa, za dini limemalizwa ama linaendelea kulipa?
zinaendelea kulipwa. Yeah.
Na unahisi kwamba huu mfumo wa kuendelea kulipa katikati pengine hamtakwaruzana tena?
Hapana, umesikia wakiongea?
Kwa hiyo ni sure bet.
Umesikia wakiongea? Kuna mtu amekuja hapa hivi karibuni? Sijaona, unless unikumbushe.
Jaona? Sawa tu, wakiongea nitakufuata. Afya House najua tu.
Utanifuata.
Na tuzungumzie kuhusiana na swala zima hili la kujisajili kwa SHA ambapo kuna viwango kadha wa kadha. Je, kuna wale ambao labda hawana mishahara katibu, wakulima, Wana bodaboda, serikali inawazingatia vipi angalau ule mwito wenu wa afya kwa wote ni haki kila mmoja aweze kupata?
Yule mwenye serikali iko na data ya wale watu hawajiwezi.
Ndio.
Serikali iko na hiyo data katika State Department ya Social Protection. Na hiyo data wale wako hapo wanalipiwa na serikali.
Naam.
Kwa sababu iko namna venye serikali itajua kama wewe unaweza ama hauwezi. Na ndio maana tunafanyia ile means testing. Kwa hivyo wale hawajiwezi kabisa kabisa wanalipiwa na serikali. Na pia viongozi wengine kama governors, MPs, nimeona wamejitokeza. Kama nimekuwa kule Belgut juzi nikakuta MP wa pale amewalipia constituents hapo, akawalipia SHA. Nimekuta kule Bahati mrembo Njoki amelipia SHA. Na pia governors wengine pia wamewalipia watu SHA wale hawajiwezi kabisa. His Excellency mwenyewe amelipia indigents, wanaitwa indigents SHA. So venye imekuwa ni kwamba yule mwenye hawezi akapata kabisa kabisa 300 analipiwa na serikali. That is how it is supposed to be and it is happening. Na ukifanyiwa means testing itatuletea ya kwamba unafaa kulipa pesa ngapi. Hata kama ni huyo bodaboda ako na kiwango yake, akifanyiwa tu means testing itajulikana unafaa kulipa fedha ngapi.
Ndiyo.
Ndio maana unaona kuna wengine wanalipa 300, wengine 500, wengine 600.
Naam.
Mimi mwenyewe nalipa 2.75 of my salary, which now gets to almost 30,000.
Ndio.
Because ilikuwa vibaya sana, yule mtu mshahara yake ni milioni 2 kwa mwezi,
Nalipa sawa na
analipa 500 ama 1,700, na yule mama mboga pale chini pia analipa 1,700 ama 500.
hiyo hiyo.
Sasa usawa iko wapi? So SHA imekuja kulete equality. Ndio mimi mwenyewe, hata mamangu akiwa mbali ama wewe brathako akiwa mbali, hiyo fedha tukiweka pamoja inatumika kwa sisi wote. Zile services unaweza pata ukiwa pale kwa village pia ni services zenye unaweza pata tukiwa hapa Nairobi.
Naam.
Yeah.
Mheshimiwa Mary Muthoni, nimekusikia ukitaja wabunge, magavana, rais wamesaidia, lakini sijakusikia ukisema mimi PS kule Kirinyaga pia nimelipia ama
Unajua sasa mimi ndio executor.
ala.
Mimi ndio executor na champion the same. Of course
I know it's on a lighter note.
niko na wale wananitegemea pia na wasaidia.
Ndio.
Lakini tuna champion kila mtu, wale wako pale nje, ni vizuri tushikane pamoja.
Ndio.
Siwezi nikakosa wale pia ninalipia.
Usijali. Usijali, Katibu Rashid wanakuanga hivyo anachokora kidogo.
Hapana, hiyo ni muhimu. Hiyo ni muhimu kwa sababu nataka kuchangamsha hata kama ni wewe kule yule ako pale nyumbani na unaona ya kweli haswa hawezi, lipia yeye.
Kweli.
Yeah.
Na kabla kwenda kwenye mapumziko, na dakika kama 2 hivi tupumzike alafu turudi, lakini kabla kupumzika, Mheshimiwa Mary, ongezeko la wagonjwa wale wa saratani, kisukari na figo nchini limeongezeka sana. Je, labda SHA inagharamia kikamilifu huduma zao kama vile chemotherapy, radiotherapy, dialysis bila wagonjwa hawa kuingia kwenye mifuko yao kuongeza pesa zaidi?
We have improved NHIF kutoka penye ilikuwa.
Naam.
It is an improvement in every aspect, whether it is in maternity or in chronic illnesses. Ukiangalia, wacha tuongee mambo ya saratani. Ugonjwa ya saratani kitambo ilikuwa tulipoanza tu SHA ilikuwa 550,000, 550,000. Pia tukasikia watu wananung'unika sana, unaenda chemotherapy alafu session zako hazifiki. Saa hii imeongezewa mpaka 880.
Ndio kila mtu akienda pale unaweza ukaenda session zako zikaisha. Ile kitu ingine tumefanya is to have MOUs na wale manufacturers wenye wanauza zile dawa zinatumika ama wale wanauza zile dawa zinatumika kama Roche. Tukapata ile dawa yao ilikuwa inatoka 120,000 kitambo. Saa hii wametupunguzia mpaka imekuja 40,000. Especially kwa wale wamama wako na breast cancer. Na hiyo inawezesha sasa hata mahospitali wanaweza wakapatia mtu zile sessions zenye zinatakikana. So those are just but a few things that we are doing to ensure that there is quality and there is also quantity in terms of the services that we are delivering. Na hatungependa mtu yoyote arudi nyumbani akisema mimi sijatibiwa. Unless, na ndio maana ninakwambia ukisikia yule amesema niko na shida, basi that is a special case and we need to treat it. Tunafaa kuitreat kama a specific issue ndio tu itatue. Tusikuje tukageneralize kila kitu. Na pia labda sio kitu inashughulikia kila mtu ama inashika kila mtu.
Naam.
Ni kama tu venye tulianza na watu wengine wanaanza kusema, na unajua saa zingine wale watu wabaya huko nje wanasema oh, SHA haifanyi, alafu wananchi wanachukulia vile. Ukiuliza mtu ushaienda kwa hospitali, anakwambia nilisikia. So let us treat cases specifically ndio tuweze kusaidia wananchi.
Shikilia hapo hapo Mheshimiwa, kumradhi, tupate tu tangazo moja la biashara alafu narudi kwako tumalizie hapo.
Sawa.
Mtazamaji, ni saa 2:30 saa za Afrika Mashariki. Unayoitizama si nyingine bali ni runinga yako ya kitaifa KBC Channel 1, mwendani wako wa kispoti, na vile vile pia unasikiliza KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Leo hii tunajadili swala zima la afya, na ndani ya studio tukiwa naye katibu katika Wizara ya Afya Mheshimiwa Bi Mary Muthoni, ambapo tunazungumzia masuala kadha wa kadha kuhusiana na afya. Nenda kwenye ukurasa wetu wa Facebook kama una swali lolote ungependa kuuliza, weka pale na tutalisoma. Lakini kwa sasa tupate mapumziko mafupi, angalau tukipata maji ya tama la sharubeti. Lakini hapa ndani hakuna maji ya tama la sharubeti. Tunarudi hivi.
Gumzo. Gumzo.
Dakika zimekatika baada ya saa 2. Karibu tena ndani ya KBC Channel 1 TV, kipindi ni Good Morning Kenya, na upande wa KBC Radio Taifa sauti ya Mkenya, kipindi hewani ni Zinga studioni, tukiwa naye Mheshimiwa Mary Muthoni, katibu katika Wizara ya Afya, ambapo tunazungumzia mambo mbalimbali ya afya, na kama kawaida studioni niite jeshi la mtu mmoja. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, na kabla kwenda kwenye mapumziko, Mheshimiwa Mary, kuna nukta ulikuwa unaimalizia alafu tusonge mbele. Ulikuwa tunazungumzia, umetuelezea kuhusiana na vile mmeboresha NHIF kwa wale wagonjwa wa saratani kutoka kiwango cha 500,000 hadi 800,000. Umezungumzia kuhusiana na ile mikataba ambayo mmeingia nayo katika wale watengenezaji wa dawa ambao wamewapunguzia kutoka 120,000 20,000 40,000. Sasa kuna nukta ulikuwa unaimalizia alafu ndo tusonge mbele.
Najua kuna mtu anaweza akauliza kwa nini watu wa hapa chini wanaambiwa walipe mwaka mzima badala ya kulipa mwezi venye walikuwa wanalipa NHIF. Lakini ningependa kuambia kwamba kitu ya kwanza, ukipatwa na ugonjwa leo, tuseme mtu wa bodaboda, kazi yake ni ya kubeba watu kutoka hapa na pale, umefika pale Konja Mosque, alafu labda umegongwa na basi, umevunjika mguu na umelipa mwezi mmoja, ukapelekwa hospitali, ukakaa pale hospitali mwaka mzima, God forbid, na ulikuwa umelipa mwezi mmoja. Hiyo inamaanisha 11 months utapatiwa bill ulipe. Na labda ni bill kubwa kabisa ya mamilioni ya fedha. Sasa vile serikali inakwambia ni kwamba kuna lipa SHA polepole. Hiyo mwaka mzima, hiyo 3600 unaweza ukalipa polepole na utalipiwa hiyo fedha na serikali. Itakulipia, alafu utasema mimi nitakuwa ninalipa kwa siku, kwa wiki ama kwa mwezi. So that option is still there ya kulipa mwezi.
Hebu iregelee tena hiyo, msikilizaji asikie. Hii alipa polepole SHA. Hebu regelee tena.
Inaitwa lipa SHA polepole. Kama calculation yako labda unafaa kulipa 300 per month times 12 is 3600.
Naam.
So badala ya kulipa hiyo 300, unalipiwa 3600 yote ya mwaka. Ndio ukienda hospitali hakuna ile break ati nimekaa mwezi 2 na nilikuwa nimelipa mwezi mmoja. Utatibiwa within that year. Lakini we mwenyewe useme nitakuwa ninalipa kwa siku ama kwa wiki ama kwa mwezi ama nitaweza kulipa yote.
Naam.
So ukirudi pale kwa SHA portal iko na hiyo nafasi ya lipa SHA pole pole. Na if you divide 3600 by 12 itakupatia bado 300 per month. If you divide 300 by 30 days, hiyo ni 10 bob per day. Unajua saa zingine hata Mungu anakuangalia anasema, kwa nini unadanganya?
Ama kwa nini unalalamika?
Na kwa nini unalalamika na umepewa hizi options zote? So the Bible says my people shall perish for lack of knowledge. Sasa hiyo knowledge ndio niko hapa kuwapea, ndio wajue wanaweza wakalipa kimwezi, lakini utakuwa umelipiwa, na hiyo si loan, hiyo ni pesa umepewa.
Aha. So hakuna mambo na interest.
Hakuna mambo na interest hata kidogo. Hiyo si Hustler Fund.
Naam.
Inaweza kuwa imeconnectiwa kwa app ya Hustler Fund, lakini sio Hustler Fund. Hiyo si loan, haina interest hata kidogo. Wewe chukua ile fedha, lipa SHIF yako, alafu utasema hapo mimi nitakuwa napata 10 bob per day, sababu mapato yangu ni 50 bob per day. So 10 bob yangu moja nitakuwa ninapeana kwa SHA, alafu mimi ninabaki na 40 shillings. Ama mapato yangu ni 200 shillings, 100 nitakuwa ninapeana pale, alafu hii ingine ninabaki nayo kulingana na ile fedha umeambiwa imeonekana unafaa kulipa.
Okay.
Yeah.
Nadhani kuna swali hapa liliulizwa, lakini nadhani bwana BPS umelijibu, kwa sababu huyu bwana aliuliza swali. Mama PS, we appreciate your work, but registration is not enough. Monthly payment is a problem. Why do the ministry give unemployed people flat rate of 300 shillings for us to pay monthly, not only when you are sick? My humble request, lakini nadhani umelijibu.
I think hiyo ndio nimejibu.
Bas, kulingana na mfumo huu wa lipa SHA pole pole.
Yeah. Pole pole.
Na mtu akitaka kulipa SHA pole pole anafanya nini kwa faida ya wale ambao hawajui labda?
Pale tu kwa registration iko na option ya lipa SHA pole pole. Yeah.
Alright. Tukisonga mbele, serikali hadi kufikia sasa labda imeweka mikakati gani kutahadharisha Wakenya, kuwahamasisha dhidi ya ugonjwa hatari wa Ebola?
Kwa sasa hatuna mtu yoyote amepatikana ama tumeconfirm ako na ugonjwa wa Ebola katika nchi ya Kenya. Na tumefurahia kwa sababu pia Uganda wamesema wameweza kuangamiza ugonjwa wa Ebola pale kwao, and you know they are our neighbors.
Naam. Ebola, naam.
Na unajua pathogens hazina boundaries. Kama iko Uganda ni kama iko karibu na sisi. Pale Congo bado iko cases ziko pale, so changamoto kidogo pale, lakini hapa Kenya hatuna kabisa na hatujakuwa na hata mtu mmoja. Yes, tumekuwa na suspected cases. Na suspected case haimaanishi eti utakuwa confirmed ama we ni mgonjwa.
Naam.
Ni vile tu signs and symptoms zinakaribiana labda na ile ugonjwa wa Ebola.
Ndio.
Tumeweza kuweka mikakati mingi pale kwa boda, surveillance inaendelea kama kawaida kila siku, kila lichalo tunaendelea ku tighten. Tumeendelea kufanya screening at the ports of entry. Ukienda JKIA sahi kuna mpaka digitized self screening. Ukifika pale una scan na simu yako, unajibu ile maswali iko pale kwa simu. Alafu kwa system tukiona venye umejibu tunaweza tukakusimamisha tukakwambia hapana, wacha tukuangalie kidogo, Hivyo. Pia wafanyikazi tunaendelea kuwafundisha, tunaendelea kuwa train, tunaendelea kuongezea. Ile kikosi ilienda West Africa kupambana na hali ya Ebola pale West Africa in 2014, kutoka 2014 mpaka around 2016. Kwa hivyo tuko na very experienced healthcare workers here in the country wenye wanaweza pambana na hiyo ugonjwa hata kwa sasa. Na pia ile mandege inakuja hapa Kenya, ile waste water kutoka kwa ndege tunaendelea kuangalia kwa labs mambo ya pathogens, ndio tujue ile patterns ya the likely diseases inaweza ikaja hapa Kenya. Na hiyo inatusaidia sana kwa sababu wale watu wa nje tukiweza kuangalia tunaweza tukajua iko mtu alikuwa na cholera, iko mtu alikuwa na COVID, hata Ebola, Mpox na magonjwa mengine mengi.
Naam.
Kwa hivyo tuko tayari. Pia coordination ya county government na national government ndio tupate county government wameactivate the structures zile zilikuwa. Remember, health ni devolved.
Yes.
Health ni kwa haki ama by constitution inafaa kuwa pale kwa county.
Kweli.
Kwa hivyo kuendelea kuwa guide na kushirikiana ndio tuweze kuona ya kwamba ile maneno ama zile structures zinafaa kuwa ziko up and running, starting with the quarantine centers or isolation centers, na pia the structure in terms of command, emergency operation centers. So tumeshikilia hiyo doria kabisa, sababu hatuwezi tukapenda hapa Kenya tukuwe na Ebola. Ebola is not a good disease. Hakuna ugonjwa mzuri, lakini Ebola is a deadly disease.
Yes, shikilia hapo hapo. Katibu, 42 dakika baada ya saa 2. Katika muda wa dakika chache, msikilizaji, nitakuwa narudi kwako, upige simu kwenda kwenye nambari 07176699 uulize swali, na vile vile pia unaweza kutumia nambari yetu ya WhatsApp kuuliza swali. Nambari yetu ya WhatsApp ni 0707303212. Una swali lolote unaweza ukalirusha kwenye nambari yetu ya WhatsApp, msikilizaji, mtazamaji, 0707303212, ama kutupigia simu moja kwa moja hewani 07176699 na uulize swali lako kutoka hapo, mpenzi msikilizaji. Lakini kabla kuruka hapo, nirudi tena kwako Mheshimiwa Bi Mary Muthoni. Kuna dawa ambazo si za viwango zinapatikana pamoja na kliniki ambazo hazijasajiliwa zinahatarisha maisha ya wananchi. Je, wizara yako ya afya hadi kufikia sasa kushirikiana na taasisi nyingine, ni hatua gani ambazo mmeweza kuchukua kusafisha uchafu huu?
Pharmacy and Poisons Board ni agency katika Wizara ya Afya na wamechukulia hiyo mambo ya madawa ile mbaya mbaya iko huku kwa machemist.
Yes.
And we are doing a total cleanup. In fact, ile msako inaendelea hata saa hii. Ukisikia tu kumetulia hivi, ni msako kubwa sana. And wanaendelea kufunga chemists zenye hazifai kuwa zinauza madawa na kuangalia pia zile zinapelekwa kwa mahospitali ndio tuweze kuyaondoa kabisa katika hii nchi. Pia katika digitization ya healthcare system tumefanya ile kitu inaitwa track and tracing.
Naam.
Tutakuwa tunajua dawa kutoka the manufacturer ni dawa gani, ikifika kwa nchi imeingia namna gani, ikienda kwa hospitali kutoka KEMSA imeenda namna gani na imepewa patient mgani.
Gani, naam.
Hiyo ndio inaitwa track and trace. Hiyo dawa ikiharibikia mgonjwa, tunaweza tuka track back ilitoka wapi, kama ni halali na kama ilifaa kuwa ipatiwe hiyo mgonjwa, ndio tujue kama ni daktari alikosea ama ni manufacturer amekosea.
Kwa wapi?
Because kwa halali lazima ile madawa inapatiwa wananchi iwe shwari kabisa. That is why tumeweza kufanya track and trace. So Pharmacy and Poisons Board is on top of the game.
Okay.
Na hata ukiangalia kwa page yao iko maneno mingi sana inaendelea.
Nafanyika.
Unakuta itakuwa kelele kidogo, lakini tutaweza. Hiyo kelele ni kwa sababu ya change.
Bila shaka.
Yeah.
Naam, lakini kwa sasa naomba uvae hizi kidogo tusikilize simu mbili tatu alafu tusonge mbele. Bila shaka mpenzi mtazamaji, ni saa 3 kasorobo, saa 3 kasorobo saa za kanda ya Afrika Mashariki. Kama nilivyokuambia, una swali lolote kuhusiana na yale ambayo tumeyazungumza, tumezungumza mengi tu sana hapa na katibu katika muda wa dakika 40 zilizopita, lakini una swali lolote, unataka any clarification, katibu yuko hapa ndani, amesema yeye ni mjumbe, ametumwa kuja kutupatia ujumbe. Kwa hiyo kama una tashwishi, nambari zangu za simu ni 0700176699 na vile vile pia nimekuambia unaweza ukanitumia maswali kwenye WhatsApp yangu. Mpenzi mtazamaji, nambari yangu ya simu ni 0707302112. Rebecca, upande wa pili, kama kuna simu naomba tafadhali.
Hello, na Mkondo.
Yes, nani mwenzetu?
Salimia madam.
Haya, madam amesalimika.
Mesalimika?
Alafu niambie mimi naitwa Brado Biaimwana Sinagolo kutoka Shinyanga.
Yes, Brandon.
Swali langu, madam, wale watu walikuwa NHIF mliwafuta ama wanaendelea na kazi? Alafu la pili, kuna ukora fulani inaendelea kwa hospitali, unaenda ukiwa na malaria unapimwa vipimo karibu 20, typhoid, malaria, sijui nini nini. Hii ni ungwana kweli? Nauliza tu, utanijibu madam, please, eh?
Asante Prado.
Na wewe na Brandon anajuangaje ako na malaria?
Kidogo tuchukue simu nyingine.
Brandon anajuangaje ako?
Hello Radio Taifa.
Habari.
Mzuri sana.
Mkondo.
Naam.
Naitwa Robert Yatoro kutoka mlima wa Tintrek.
Karibu sana Robert.
Hapa ni Nandi County. Sasa ningependa kuuliza mgeni, mimi ni mlemavu, yaani niliumia uti wa mgongo
Ndio.
nikapona, lakini bado natumia wheelchair. Sasa juzi nimeenda hospitali kwa mgonjwa kidogo hapa tu Nandi. Nikienda nikafanyia vipimo bwana, nikapatikana malaria, lakini hakuna dawa. Niliambiwa enda nunua dawa kwa chemist. Halo.
Okay. Ni hospitali gani ya serikali?
Halo, Radio KBC.
Alright, hello Radio Taifa.
Umenipata vizuri?
Naam.
Salimia madam.
Mesalimika kabisa.
Asante sana mheshimiwa. Mimi
Ehe.
ninaitwa Hassan Ukechi kutoka Ejinja Koyonzo Matungu Mumias.
Hassan.
Nimepata maelezo yote kutoka kwako.
Yes.
Jambo lenye ninakwambia tu lenye hata kwa Mungu sidanganyi, SHA inafanya kwa matajiri, lakini masikini tumesumbukana, tunatibiwa kwa hospitali za private. SHA inafanya kwa matajiri, lakini sisi watu wa chini, watu masikini, siwezi nikakudanganya mbele ya Mungu ati SHA inatufanyia kazi. Asante sana Khandurio mno.
Okay, shikilia tu hapo hapo.
Halo Mkondo, habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Asalamia hiyo mwanadada mweupe huyo, anaongea vizuri.
Ala.
Huyu naongea kutoka Vihiga County.
Nimesalimika sana.
Swali ndio hili. Nimeshuhudia hizi hospitali zote madaktari wamegoma. Ukienda kwa hospitali hakuna huduma, no services. Ni shida gani imewafanya wamegoma, na mbona hawezi kuharakisha warudi kazini ili waweze kutibu watu?
Kaunti gani?
Hizi sana sana dispensary, ukienda kwa hospitali hakuna
Kaunti gani?
Ongege anauliza kaunti gani?
huduma.
Unatoka kaunti gani?
Na watoka kaunti ya Vihiga.
Asante, shikilia hapo hapo. Tosha kwa upande wa simu kwa sababu ya muda. Kwa sababu ya muda tosha hapo hapo, nisome jumbe mbili tatu. Hon Mary Muthoni, please kindly help us push for our arrears of 10 months from our county governments. Yours, CHPS Bomet County, Clement Siele. Mwingine anasema anaitwa James Kama, mtu amelipia mwaka mzima na ushaanza mwaka wa pili na uhitaji kutumia SHA, itakusaidia ama lazima ulipie tena mwaka mwingine ikuwe active? Anasema naitwa James Kama mtu amelipia mwaka mzima na ashaanza mwaka mwingine wa pili na uhitaji kutumia SHA, itakusaidia ama lazima ulipe tena mwaka mzima ndio ikuwe active?
Malipo kwa SHA ni kwa mwaka. Kila mwaka. Ni kama tu ile gari iko kwa barabara.
Ndio.
Kila siku lazima ilipiwe, kila mwaka lazima ilipiwe insurance.
Insurance. Okay.
Nimesikia maswali mingi. I wish ningejua hii hospitali ya Nandi ni gani, hii yenye ya hakuna dawa. Lakini ningependa kusema ile tumefanya mambo ya ndio tuweze kumaliza hii mambo ya hakuna dawa.
Naam.
Kwanza KEMSA tume refill madawa. Counties wakitaka dawa yoyote wanaweza wakapata pale KEMSA. Na pia ningependa wananchi wajue ni kina nani wana run hizo hospitali.
So tunaweza zitoa sasa. Yes.
Okay. Ningependa wananchi wajue ni kina nani wana run zile hospitali zao. Hospitali inakuwa run by a committee. Ile committee pale ndio wanapeangwa ile fedha ya hiyo hospitali to budget for. Na wanafaa kubajetia madawa, madaktari, infrastructure, kila kitu. Sasa hizo committee pia zinakuwa na representative ya community. Sasa nyinyi ndio wenye ile hospitali. Kwa nini mnawachilia hospitali yenu? Mi nataka kuchangamsha wananchi waende, they need to take back their hospitals. They need to take back, they need to go back and know how their hospitals are run. Ndio tuache hii maneno ya hakuna dawa. Pesa ikitoka SHA, hospitali ndogo ndogo siku hizi kwa sababu ya reimbursement ya SHA inapata mpaka as much as 2 million shillings. 2 million shillings kwa hospitali ile ya level 2. Hiyo ni fedha inaweza ikawapeleka mpaka 3 or so months. So wananchi tujue haki yetu, tujue hizi hospitali ni sisi kwa law, kwa sheria ni sisi tunafaa kuwa tunajua. Huyu Hassan ame make statement, a very general statement. SHA inafanya kwa matajiri. Mimi ningependa kusikia more kutoka kwake ndio nijue inafanya kwa matajiri aje na kwa maskini haifanyi. Kwa sababu ukijiandikisha kwa SHA unafaa kwenda kwa hospitali na unatibiwa, lakini kama hiyo hospitali haikutibu, tunafaa kujua ni hospitali gani hiyo. Na ndio maana ninasema let's go to specific. Hizi mahospitali zenye bado zina charge watu, tunafaa kujua ni gani, ndio tupeleke our KMPDC huko waende wafanyiwe inspection. Kama ni kufunga, tufunge.
Okay.
Otherwise we cannot continue tukiona hospitali bado zikifanyia watu vibaya. Iko ingine nimeona ya wafanyikazi, labda hii nitafuatilia na hiyo county sababu haijafika kwangu.
Kuna yule, naam. Bomet.
No, Vihiga County haijafika kwangu bado. Ya kuna wafanyikazi wamegoma, hiyo barua sijaona imefika kwangu, lakini nitafuatilia. Najua iko county mingi there is a lot of dissatisfaction, na we need to sit down and see how to handle all that with the counties, with the specific counties, kwa sababu hii si national, sio mgomo ya national, ni specific counties, na inaweza kuwa ni specific issues wanafuatilia. Inaweza kuwa ni mambo ya retention, mambo ya promotion, mambo ya salary increment, depending on which county. Sasa Vihiga sijui kwa nini wamegoma, tafuatilia nione.
Okay.
Bomet nitafuatilia pia. CHPs hiyo mshahara yao ama hiyo stipend yao imecheleweshwa. Tutaongea na governor tuone imefika namna gani.
Okay. Kwa sababu ya muda na maswali ni mengi, labda tu tutakwenda mbio mbio. Kuna bwana mmoja alisema amekuuliza wale wafanyikazi wa NHIF mliwafuta ama mliwa adopt huko, alafu akasema kuna ukora wa vipimo. Anaitwa Prado kutoka Shinyalu. Ameenda hospitali, yeye anajijua na malaria, lakini anafanyiwa test karibu 20. Je, huu ni ukora ambao unafanyika labda madam katika hospitali?
Kwanza kabisa wafanyikazi wa NHIF hakuna mtu alifutwa kazi.
Okay, thank you.
Wale wenye hawakuwa absorbed kwa SHA wamekuwa distributed kwa other ministries.
Ndio.
Yeah, kwa ministry zingine, so they are still civil servants. Sasa hii ukora ya vipimo hiyo lazima atuambie kwa sababu alijuaje kuna malaria? Na wananchi tuache kuwa madaktari sisi wote, kila mtu afanye kazi yake, kwa sababu mimi nimeona mtu anaenda anasema ile mgongo yangu inaniuma, unashangaa mgongo yako kiaje? Unaenda kwa chemist unanunua Augmentin, unanunua antibiotic, alafu siku kadhaa zinapita unakuta hiyo dawa haikufanyii tena.
Ndio.
Unaenda kupimwa vizuri unapatikana uko na kansa. Sasa tuache kukua madaktari sisi wote.
Asante.
Iko wale watu walienda shule miaka mingi sana kufundishwa tu hiyo kukuangalia mwili na wakwambie ugonjwa wako ni gani.
Ndio.
Pia watu wa lab wamesomeshwa kujua hiyo kipimo, hiyo sample imeenda kwao, ikitokea namna hii, hiyo chemistry ni ugonjwa gani, ama wata advise daktari ni nini imepatikana, ndio akwambia ni ugonjwa gani imepatikana. So mimi ningewasihi tu daktari akikuuliza upimwe, ile mbaya ni ile wanaambia mtu nenda ukapimwe hapo nje,
Nje.
kwa sababu venye ninajua ukiingia kwa triage uende kipimo na utoke hapo, lazima upimiwe pale ndani na utoke na dawa, sababu hiyo fedha inakuwa inarudishwa tena na SHA ukishatibiwa.
Okay. Okay. Madam, muda wetu umeenda na maswala
Mimi nafikiria tunaanza tu
nilijua tu na maswala ni mengi na sitaki, unajua wewe ni afisa wa serikali. KBC ni mojawapo wa shirika ambalo sera za serikali zinafaa kuzungumzwa, so ndo maana sitaki kuinterject, nataka tu utoe, lakini nahofia muda wangu ni mchache.
kabisa.
Lakini tukimalizia tu, kuna mmoja hapa anaitwa, jina hakuweka, lakini amesema hivi, ni ujumbe wa kushukuru.
Yes.
Anasema, "At least yesterday SHA paid 1.3 million shillings and I had only paid 7,200 ya 2 years. Aki, I'm grateful. Asanteni sana.
Haya.
Nilitaka nimwambie PS through a phone call lakini sikubahatika kupiga." Usijali, kuna pia na kesho. Swali langu la mwisho tu, Bi Mary, ndio tupate taarifa.
Tunaongea saa hii, nimesikia.
Umesikia? Anasema tuangazie swala la mwisho. Hii ni wiki ya unyonyeshaji duniani.
Yes.
Labda Madam PS, mikakati gani serikali imeweka kusaidia hasa wale wamama wanaonyonyesha angalau mtu aweze kunyonyesha kwa miezi 6? Na nahofia nitakupatia tu dakika moja kwa hiyo sababu ya time.
Over the past 2 decades tumekuwa na very remarkable progress na hiyo maneno ya breastfeeding.
Ndio.
Ukiangalia exclusive breastfeeding in the year, it has increased from 13% in 2003 to about 60% in 2022-2023. Kwa hivyo tumeongezea wamama wale walikuwa wana breastfeed kitambo, labda walikuwa na kazi nyingi sana, lakini pia saa hii wamama wanachangamka, lakini unaona kuna hiyo 40% bado imebaki ya wale wamama hawa breastfeed, labda mama amekufa, labda mama wako kazini, labda mambo mengi ya ugonjwa.
Ndio. Baki na.
Na child stunting has declined from 26% in 2014 to approximately 18% hivi karibuni tu. So pia tume reduce mambo ya child mortality from 115 deaths per thousand live births in 2003 to about just 41 hivi karibuni. So hiyo inaonyesha kuna progress yenye inaendelea, na hizi achievements they are driven by strong government leadership, strong policies, legislation, implementation of county government's investment in primary healthcare pale chini. Na pia ndio umeona tuko na community health promoters, sababu hawa community health promoters ndio tumewafundisha waende manyumbani wakifundisha wale wamama wajawazito na pia wale wamepata watoto namna ya venye wanaweza wakaendelea kukaa.
Bi Mary, I'm sorry.
Na so
Nitabidi tu tuachie. Muda umetupa kisogo.
Ni saa 3.
Hiyo muda imeisha.
Tupate taarifa ya habari, lakini naomba kama tuta arrange tena tuje tutackle.
Okay. Sawa sawa, asante sana, lakini tuambie Wakenya serikali inawapenda sana.
Asante.
Tuendelee kufuatilia mambo ya serikali na kujua namna gani ni services gani serikali inapeana ndio tu benefit sisi wote.
Alright.
Asante.
Moja anasema nikimalizia, SHA is working and I'm a witness here. There is this guy who complained of hakuna dawa Nandi. Kindly tell us which hospital. I'm from Nandi and I can confirm dawa ziko. Nowadays KEMSA deliver direct to facilitate. My name is Robert Misoi. Madam PS, you are doing a great work. Keep it up. Mtazamaji, kila kilicho na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho.
Thank you.
Swala la afya hatuwezi lizungumza kwa muda wa saa moja. Asanteni sana wapiga picha wangu wote hapa, siwezi kuwataja majina yenu nyote kwa sababu ya muda. Nyote mliofanikisha kipindi hiki, asante sana Bi Katibu, na tukikuita uje tena. Mimi nilisikia tu katibu tangu serikali ilipoingia anakuja anakuja mpaka leo serikali inataka kuenda na kwa hiyo ukikuja mimi sawa sawa.
Sasa nitakuwa nakuja. Asante sana.
Asante. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, endelea kusikiliza KBC Radio Taifa, Sauti ya Mkenya, na kutazama runinga ya KBC Channel 1 TV.
Thank you.